Promotion ya Vunja Mtaa. Vunja Mtaa ni promotion ambayo inatoka kwenye kampuni ya Vunja Bei, inahusisha bidhaa zake na ni baadhi ya bidhaa ambazo zinakuwa zinapunguzwa bei. Tunaenda kuivunja mitaa kutoka kwenye zile bei za kawaida au bei za ajabu ambazo watu wamekuwa wakiumia kwa muda mrefu, kuleta katika bei za kawaida ambayo tunampa ruksa na nafasi kila mmoja kupendeza kwa bei nafuu kabisa. Ndio maana tukasema kwa bei nafuu, ruksa kupendeza na Vunja Bei.
Mapokeo ya wakazi wa jiji la Mbeya yapo vipi katika kampeni hii ya Vunja Mitaa ambayo siku ya leo imeanza hapa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya?
Mapokeo ni mazuri, nawashukuru, mapokeo ni mazuri. Watu wanaendelea kuja kama mlivyokuja tokea mwanzo, umeona watu wanakuja, watu wanaingia na kutoka. Kwa hiyo tunashukuru, support imekuwa kubwa tangu mara ya kwanza tumeweka duka mnamo mwaka juzi mpaka leo hii tumekuja kufanya programu ya kwanza ya Vunja Mtaa. Maana yake ilianzia Dar es Salaam kwenye duka la Kinondoni, lakini tumekuja mkoa na huu ndo mkoa wa kwanza. Kwa hiyo mapokeo yako vizuri na wengi hata kupitia Instagram account wanakuwa wanataka twende mikoa mbalimbali ambapo maduka ya Vunja Bei yanapatikana.
Ukiachilia mbali punguzo lililopo katika duka hili ama ofa maalum ambayo leo hii wana Mbeya na Watanzania wanapata.
Ndio.
Tukio lingine kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu ni matangazo mubashara ya kuonesha mechi siku ya leo hapa. Hebu nieleze kwa yule ambaye yuko mbali na anakutazama au anakusikia muda huu, anatakiwa afanye nini?
Yes. Yaani kama unaona muda huu na unanisikia, kama umepitwa basi usijali, mkoani kwako pia tutafika na tutakifanya hiki ambacho tumekifanya Mbeya. Kuonyesha mechi kwenye big screen za Vunja Bei ni kuleta raha na burudani kwa mashabiki wa hizi timu za mpira Yanga. Tunajua tuna game nyingi siku ya leo na kwa timu wazawa kabisa wa nyumbani, lakini sisi tutaenda kuonyesha game moja kubwa kwa sababu ndugu zetu pia wamefika kwa ajili ya kuishuhudia hiyo game ya Yanga na Al Merrikh. Kwa hiyo tunawaonyeshea na tunawapa sababu ya wao kuenjoy na kuichagua Vunja Bei katika kila kitu, kwenye mavazi, kwenye kuhudumiwa, kwenye yani kuwepo Vunja Bei kwenye mkoa wao husika.
Wana Mbeya tumekubaliana sehemu moja tu ya kupendeza ni kwenye maduka ya Vunja Bei ambayo linapatikana Mwanjelwa.
Yes.
Hebu watoe hofu sasa pindi watu wanapoingia ndani ya duka la Vunja Bei, nini hasa wanakwenda kukiona ama kukipata na kwa utaratibu gani?
Niwatoe hofu, manake wengi wamekuwa wakifika wakiona ile milango mikubwa, vioo vikubwa, wanakuwa na wasiwasi kwa kujua kwamba bei huenda zilizoandikwa kwenye matangazo nje ya duka ni tofauti ambazo huko ndani zipo. Niwaambie tu bei ambayo unaiona kwenye bango za Vunja Bei zote ndo bei ambazo zipo ndani. Kama umeona jeans 19,000, ukiingia ndani wewe ulizia tu jeans 19,000 iko wapi, watakuonyesha na utavaa, utapendeza vizuri kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hao popote wanapoona Vunja Bei waione ni duka la kwao lenye hadhi yao, lenye makusudio kwamba wote wapendeze kwa bei nafuu, bei ambayo kila mmoja anaiweza. Asiogope kuingia eti kwa sababu kuna taa nyingi, kuna vioo vingi, sijui kuna muonekano mzuri wa nje, lakini bei za ndani ni bei za kawaida kabisa ambazo zimezingatiwa kwa kila raia, kila stage ya kiuchumi lazima afanye shopping Vunja Bei. Na ukiingia Vunja Bei haupati tu t-shirt, ila utapata kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo hauna haja ya kwenda maduka mengine. Ukifika tu Vunja Bei, ni wewe unavaga tu kutoka juu mpaka chini na kwenda unakotaka kwenda.
Wana Mbeya na Watanzania wanatamani kusikia kile ambacho hujakielezea hapa, lakini unatamani uwape taarifa hiyo wakijue kutoka katika kampuni hususani katika maduka ya Vunja Bei.
Bwana, kutoka katika kampuni na maduka ya Vunja Bei, Vunja Bei Night, we are back. Tunarudi tena kwa sababu kawaida woga tukifanyaga ufunguzi kuna bonge moja la show linaangushwa. Kwa hiyo hiko najua watu ndio wamekimisi. Vunja Bei Night au usiku wa Vunja Bei unarudi tena, wao wakae tayari. Duka likiingia tu mkoani kwao wajue lazima kutakuwa kuna show. Cha kufanya ni kuja kushop, kufungua na sisi hilo duka, alafu baadaye tunaenda kuenjoy mziki mzuri na wasanii wakali kutoka Vunja Bei.